Na ina maana ya kutosha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo kwako wewe utakapojua Pasaka ni nini, utakuwa katika upande wa kusaidika. Manake kuna sikukuu nyingi, Christmas ikiwa mojawapo. Lakini hiyo Christmas huwa haina maana kubwa sana. Manake kuzaliwa kwa Yesu Kristo ni kuzuri, lakini mwisho wa jambo huwa ndiye mzuri. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Huyu Yesu ambaye tunasherehekea Pasaka yake alikumbana na shida kama vile wewe unakumbana na shida. Na ilikuwa ni siku kama ya Wednesday, wasaliti ama msaliti akawa anaona kama amefaulu. Hiyo siku ya Wednesday haikuwa ni siku nzuri kwa Yesu. Na wakati naposema mara nyingi sijui unapitia nini, ninapitia nini, tunapitia nini. Kama kuna wakati utasaidika na nitasaidika, ni wakati utaanza kuelewa pole. Ni wakati utaanza kuangalia kalenda yako na ujue kuna Jumatatu, kuna Jumanne na kuna Jumatano, yaani Wednesday. Yale mambo ilimkumba Yesu hapo Wednesday hayakuwa mambo ya kawaida. Maana Yesu alikuwanga katika hekalu akifundisha na hawakuweza kumshika pale hekaluni. Lakini Yuda alipojaliwa na akapewa mbinu na shetani na akaambia maadui wa Yesu, yule nitakaye kwenda kumbusu huyo ndiye, wekeni mikono yenu juu yake na mtende vile inavyokaa. Na kwa kweli Yesu akiisha jua akaelewa Yuda hii busu ina unafiki ndani. Akamuuliza, mbona wewe unamuuza mwana wa Mungu kwa busu? Lakini sasa watu maana walikuwa wanangojea hiyo siku, Yesu hakuwa na jambo lingine liwalo lolote. Hapo akakamatwa na masaa ilikuwa inaenda. Usiku akangojea siku ya Alhamisi kama jana. Hiyo siku ya Alhamisi ni kama vile unasikia kunakuwa kuna taharuki. Amewezwa, alifua Lazaro, alikuwa mtoto wa Yairo, alilisha watu wengi, lakini sasa mambo yake imekwisha. Na kesi sasa ikaletwa. Na mambo mengi kama yale unayepitia na yale unayepitia ikazungumzwa juu yake, na mambo mengi ikazungumzwa, lakini Yesu asifungue kinywa chake. Na kukawa kuna matatizo na kuna taharuki kubwa siku hiyo. Na Biblia inasema siku hiyo Yesu alipokamatwa na akaletwa asubuhi hiyo mbele ya Pilato na mbele ya maadui wake, Biblia inasema wale wanafunzi wake wote waliingia mitini. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hata yule alikuwa anampenda, alikuwa anamfuata kwa mbali, ndio huyo amepinda kona na kuja. Alimfuata kwa mbali, Yesu akabakia peke yake. Kile chochote kile unachopitia, ukweli wa mambo ninakutia moyo, nikwambie Pasaka inatufundisha kujua tunapitia mambo mengi, shida nyingi, makombora mengi, maradhi na magonjwa ya kila namna. Lakini najua hayo yote yatulete tuje kufukia ushindi wa ajabu. Jina la Bwana.